Kutesa kwa zamu. Mimi zamani nilikuwa naendaga shule kuwasikiliza walimu wanifundishe. Huwezi amini hapa tunavyoongea, kuna mwalimu kashachukua tiketi, yupo humu ndani zamu yake ananisikiliza. Nashangaa simuone hapa VIP. Najua atakuwa uko level. Ah, yule kule nishamuona. Kama ako kile anavyokaa kila siku shuleni. Mwalimu, unakujaje kazini kwa mwenzako huku umevaa nguo za kazini kwako? Jamani, kuonekana kwa TV sio swala la mchezo. Mimi zamani nilikuwa naonekana mtoto wa ovyo, mtoto wa ovyo sana. Lakini sasa hivi ninapofanya kazi, mbona tunaheshimiana. Nakumbuka juzi nilikuwa shule, tena nilikuwa nafanya mtihani. Mwalimu kumbe akapigiwa simu bwana, akanifuata. Selemani, najua nafanya mtihani, ila ni swala la emergency. Mjomba wako na mama yako wameshindwa kuelewana, inabidi urudi nyumbani ukasolve. Mimi ikabidi nirudi nyumbani. Nilipopokea najua kuna bonge la ugomvi. Nikasikia mjomba, ehe, afadhali Dogo Sele ulivyorudi. Ah, mama Sele sema hicho kwa anaongea. Na mjomba akuishia hapo, akaniuliza, Dogo Sele, umesahau kwamba mjomba ni mama? Jamani, mimi na utoto wangu kitu nilichogundua nikiwa mkubwa, nitafute sana hela. Zamani nilikuwa nikimwona mtu anatembea mwenyewe peke yake huku anaongea, nikaona kama amechanganyikiwa, kumbe anakuwa analipa madeni yake kwa kutumia hela za kuokota, kwamba hapa nikiokota laki 50,000 nitamtumia Juma, 50,000 nitamtumia Abdalla, 30,000 nitamtumia Omari. Laki haitoshi, inabidi niokote 200,000 ili nilipe na kodi kabisa. No, 200,000 haitoshi, inabidi niokote laki hizi 5. Ayule